ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبنا في الله، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون، فلقد فاز الفائزون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua nafasi hii kuelekeza wasia katika nafsi yangu mimi mzungumzaji, lakini kuelekeza wasia huo kwenu nyinyi ambao ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Wenye kumcha Allah wana pepo na mabustani ya kila aina mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Mu'minun, anasema afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi nyinyi wanadamu mnadhani ya kwamba sisi tumekuumbeni kimchezo mchezo, sisi tumekuumbeni bure bure, sisi tumekuumbeni bila ya sababu yoyote? Wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtorejeshwa. Hili ni swali ambalo Allah tabaraka wa taala ananiuliza mimi na wewe ambao leo tuko katika nyumba hii ya Allah, tunasikiliza ujumbe wa Allah, na Allah analeta kwetu sisi swali hili, anatuuliza, anasema hivi nyinyi wanadamu mna hesabu ya kwamba sisi tumekuumbeni bure bure, tumekuumbeni kwa mchezo mchezo bila ya jambo maalumu, na kwamba kwetu nyinyi hamtorejeshwa? Wewe kama wewe, hilo ni swali ambalo unatakiwa ulijibu, ni swali ambalo unatakiwa ukae chini, thumma tatafakkar kaifa tujibu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sa'alak, Allah amekuuliza wewe, anataka majibu. Fakaifa tujibu Allah, ni vipi utamjibu Allah tabaraka wa taala kwa swali hili ambalo amekuuliza nalo? Ndugu zangu katika imani, swali hili litajibiwa kwa kulingana na matendo ambayo sisi tunayafanya. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yubayyinu fi ba'd al-ayati wa fi ba'd as-suwar, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati adh-Dhariyat, kama alivyosema Allah katika surati adh-Dhariyat aya 56, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, mimi sijaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo waniabudu. Kwa hiyo Allah alipouliza swali, afahasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi nyinyi wanadamu mna hesabu ya kwamba tumekuumbeni bure bure bila ya lengo maalumu na kwamba kwetu hamtorejeshwa? Allah tabaraka wa taala anatupatia jibu mwenyewe katika suratu Dhariyati aya ya 56 kwa kusema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na wala sikuumba wanadamu, lengo na kusudio wasimamishe ibada zangu.
Waniabudu mimi, na hili ndilo lengo. Kwa hiyo Allah anapotuuliza afahasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, fanahnu naqulu bala ya rabbana khalaqtana liibadatik, Mola wetu wewe umetuumba kwa ajili ya kukuabudu wewe, hujatuumba kimchezo mchezo, umetuumba kwa ajili ya kuja kusimamisha ibada zako. Ndugu zangu katika imani, na hivi ndivyo ilivyo wakati wote mwanadamu anatakiwa aishi kwa kutambua lengo lake yeye. Lengo la kuletwa duniani ni nini? Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu wanatoka katika miji mbalimbali, wanakuja katika mji huu wa Mkata, lakini wakiwa na lengo maalum, naenda kwa ajili ya kutafuta maisha, naenda kwa ajili ya jambo fulani. Hivyo hivyo atakapofika katika mji huu anatakiwa adumu na kubaki katika lengo lake. Sio kwamba umekuja kwa lengo la kutafuta maisha, unakuja na kuzamia katika mambo mengine. Hili ni jambo ambalo la yuqal, la yuqal abadan. Man tamassaka biamrin la ya'nihi fa innahu yafutuhu ma ya'nihi, yeyote yule atakayeshikamana na jambo ambalo halimuhusu yatampita ama litampita jambo ambalo yeye linamhusu. Ukishikamana na yale ambayo hayakuhusu, elewa ya kwamba yale ambayo yanakuhusu yatakupita bila ya faida yoyote. Wakati wote tutumieni wakati wetu katika kumcha Mola wetu, katika kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametaka tuweze kuyafanya. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ambayo anayesimulia ama anayepokea al-Imam al-Bukhari, Mtume alayhi salatu wassalam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh, neema mbili watu wengi ni wenye kuzipatia hasara, ni zenye kupita bure na wala hawajali. Neema zenyewe ya kwanza ni as-sihhatu, ni afya. Afya ni katika mambo na ni katika neema ambazo walio wengi wanahasirika nazo, walio wengi hawazipatii faida. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema wal faragh, wakati, muda, watu wanazembea. Utakuja kusikia mtu anakwambia napoteza poteza wakati, unapoteza wakati. Hivi hujui kwamba wakati ni thamani kwako wewe? Allah amekupa wakati si kwa ajili ya kupoteza, si kwa ajili ya kuchezea. Allah amekupa wakati ili mradi kwamba upate kuutumia faida. Mwana wa chuoni Al-Hasan Al-Basri anasema ya ibna adama innama anta ayyamun idha madha yawmun madha ba'duk, ewe mwanadamu, tambua ya kwamba wewe ni masiku. Unapojiona mwili wako wewe umetengenezeka na ukaumbika kwa kupitia masiku, siku moja inapopita, basi sehemu ya mwili wako ama sehemu ya uhai wako imepotea. Sasa vipi wewe unasema kwamba mimi napoteza wakati? Muislamu unasema kwamba napoteza wakati. Wakati gani? Wa anna almuslima daiman la yudayyi'u waqtahu, Muislamu wakati wote hapotezi wakati wake, anatakiwa atumie wakati wake fima yanfauhu, katika yale ambayo yatamnufaisha yeye. Vipi wewe unapoteza wakati wako? Mtume anasema neema mbili hizi watu wengi ni wenye kuzipatia hasara, neema ya afya pamoja na neema ya wakati. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika wasemaji anasema inni la amqutu rajula an arahu farigha, mimi namchukia mtu sana, namchukia mtu ambaye ana sifa ya wakati wote yeye kuwa wakati wake anautumia bila ya jambo maalum, anatumia wakati katika mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hayana manufaa na yeye. Wakati wa faragha ni wakati ambao mtu hajishughulishi na jambo lolote, si jambo la akhera ambalo litamletea manufaa akhera wala kumletea manufaa duniani, bali ni masala ya kipuuzi tu, mchezo mchezo. Kwa hiyo anasema mmoja katika wana wa chuoni huyu Anasema mimi namchukia mtu ambaye wakati wote anatumia wakati wake katika mambo ambayo hayana manufaa akhera wala hayana manufaa katika dunia yake. Muislamu wakati wote anatakiwa kutumia wakati wake katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kumnufaisha yeye. Lakini pia vile vile anasema katika wasemaji, inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Anasema hakika ya ujana, vitu vitatu hivi: ujana, wakati ambao mtu hautumii kwa jambo maalum la kumnufaisha, lakini na utajiri, utajiri wa kupitiliza. Anasema vitu vitatu hivi ni mafsada, ni maharibiko, ni vyenye kuharibu maisha ya mtu, kwa sababu haya mambo matatu ndiyo rasu kulli khati'ati, ndiyo kiongozi ama kichwa cha kila maovu na makosa. Mtu atakapokuwa ana wakati ambao hautumii katika mambo ya kumnufaisha, lazima atautumia katika mambo ya kumdhuru yeye. Lakini ujana pia zimekuja nusus nyingi sana ambazo zinakuja kuelezea ujana na mafsada ya ujana, ni namna gani ujana unaweza kuharibu maisha yetu, ni namna gani ujana unaharibu ndugu zetu, na hivyo hivyo utajiri wa kupitiliza, utajiri ambao mtu hautumii katika taa za Allah tabaraka wa taala. Haya mambo matatu yote ni maharibiko ambayo inakuwa ni sababu ya kuweza kumvurugia mtu na kumharibia mtu mustakbali wake. Ndugu zangu katika imani, lazima wakati wote tunapokaa tutizame, tutafakari sisi tumetumia muda kiasi gani na mpaka hapa tulipo. Je, kuna wakati kiasi gani mbele tuna mataraji ya kuishi miaka kama tuliyoishi huko nyuma? Na kama sivyo hivyo, unachukua nafasi gani wewe katika kuhakikisha ya kwamba wakati wako ambao umebaki unautumia katika matumizi yaliyokuwa sawasawa? Hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ambayo ameisahihisha Imamu al-Albani katika kitabu At-Targhib wa-Tarhib, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal, siku ya Kiyama unyayo wa mwanadamu hautaondoka katika uwanja wa hesabu mpaka aulizwe kunako maswali manne. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, jambo la kwanza, an umrihi, ataulizwa kunako umri wake, ataulizwa kunako umri wake, fima afnahu, kwamba je, ameutumia katika matumizi gani? Allah atakuuliza, mja wangu wewe, nilikupa umri wa miaka 30, nilikupa umri wa miaka 40, 50, 60. Je, miaka hiyo 60, 40, 30 uliitumia katika matumizi gani? Uliitumia katika matumizi ya kumridhisha Allah ama uliitumia miaka yako hiyo na umri wako huo katika matumizi ya kuasi Allah tabaraka wa taala? Na ni lazima lipatikane jibu la kumjibu Allah tabaraka wa taala, wa illa falaka alhalak. Lisipopatikana jibu, basi maangamivu yatakuwa juu ya mtu huyu. Aadhana Allahu min dhalik. Jambo la kwanza, Mtume anasema ataulizwa kunako umri wake, umri wake ameutumia katika matumizi gani? Vijana wenzangu na wale wasiokuwa vijana, wazee wetu, wadogo zetu, umri huu ambao tumepewa na Allah tabaraka wa taala ni amana hii. Allah hajatupa bure, ametupa ili mradi tutumie katika taa za Allah. Usije ukafurahi eti inafikia wakati leo mtu anajifanyia birthday kwamba leo nafurahi kwa kutimiza umri wa miaka 30, kwa kutimiza umri wa miaka 40. Furaha za kijahili hizi, furaha za makafiri hizi. Wewe unafurahi nini kwa kutimiza umri wa miaka 30? Unafurahi nini kwa kutimiza umri wa miaka 40? Hivi wewe huna masikitiko ya kwamba umri wangu ambao nimeutumia Huenda nikawa nimeutumia katika yale ambayo Allah hayamridhishi, na inatakiwa nichukue jitihada za kuhakikisha umri wangu ambao umebaki kuutumia katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda ya kuyaridhia. Eti leo mtu inafikia wakati anaridhika, anafurahi kwa kufurahia nimetimiza umri wa miaka 20, umri wa miaka 30, 40, 50. Ndugu zangu katika imani, fanahnu almuslimun la nattasifu bimithli hadhihi alawsaf, sisi Waislamu hatusifiki na sifa hizi. Waislamu sisi hatuna birthday katika Uislamu. Haya ni mambo ya kikafiri. Muislamu hatakiwi kusherehekea mambo hayo, ni mambo ambayo hayafungamani kabisa na masala yetu ya Uislamu. Wakati wote Muislamu anatakiwa akae chini chini na kujihesabu, umri wangu ambao nimefikia, inatakiwa niufanyie jitihada gani ili mradi nikutane na Allah tabaraka wa taala kwa namna ambayo Allah anairidhia na kuipenda. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza atakaloulizwa ni umri wake ameutumia katika matumizi gani. Jambo la pili, wa an shababihi fima ablahu, ataulizwa ujana wake, ujana anautumia katika matumizi gani? Mja wangu, nilikupa ujana, wewe uliutumia katika matumizi gani? Na katika marhala ya makuzi ya mwanadamu hakuna marhala iliyokuwa bora zaidi kama marhala ya ujana, na ujana ndiyo kila kitu katika Uislamu. Ujana ndio ambao unaweza ukampelekea mtu akafanya taa za Allah kikamilifu, na ujana ndio ambao unaweza kumpelekea mtu akamwasi Allah tabaraka wa taala, kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala yeye anakasirika na haridhii. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ni ujana wake, lakini jambo la tatu ataulizwa an malihi, ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ameichuma vipi na ameitumia vipi. Watu wanachuma mali kwa haramu na wanazitumia mali kwa haramu. Watu wanachuma mali kwa mikopo ya riba, wanakopesha watu kiriba, kisha wanakwenda kutumia mali hizo katika matumizi ambayo Allah tabaraka wa taala hayamridhishi. Kila mmoja ambaye anamiliki mali aelewe ya kwamba hili ni swali lazima atasimamishwa mbele ya Mola wake, ataulizwa kunako swali hili. Enyi ndugu zangu ambao mnamiliki mali, Allah amewafungulia milango ya kumiliki mali, jitahidini mali hizo kuhakikisha ya kwamba mnasafisha zile njia za kuingia mali hizo, lakini na zile njia za kutokea mali hizo muhakikishe kwamba zinakuwa ni salama. Mali zenu zinakwenda kuangukia sehemu iliyokuwa sawa sawa, mali hizo zisije zikaangukia sehemu ambayo inamkasirisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu haya yatakuwa ni maangamivu na yatakuwa ni majuto, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Lakini jambo la mwisho kabisa, Mtume alayhi salatu wassalam anasema wa an ilmihi fima madha amila fihi, ataulizwa kunako elimu yake kwamba ameifanyia nini. Na hapa wale ndugu zangu ambao wamesoma, wote ambao wamesoma wahakikishe ya kwamba hili swali litawahusu mbele ya Allah. Umesoma wewe, baada ya kusoma elimu yako umeifanyia nini? Elimu yako umeenda kuiuzia uono? Elimu yako umeenda kuilimia shambani, na hali ya kuwa kuna watu wanahitajia. Elimu yako umeifanyia nini wewe? Lazima kila mmoja ataulizwa. Lakini pia katika ambayo yanafungamana na elimu, maswali ambayo ataulizwa mtu ni kutokana na kwamba mtu amesoma na akajua hili ni la haramu, lakini hakuacha kuwa yeye ni mwenye kuliendea. Akajua hili ni la halali, Allah ametaka mimi nilifanye, yeye akawa ni mwenye kuliwacha, akawa hana mpango nalo. Leo wasomi wengi wamesoma, lakini elimu zao hazina manufaa, la qimata lahum fil mujtama, hawana thamani yoyote katika mujtama, katika umma wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na mazingira ambayo wao wenyewe wamejiweka, hawataki kuitumia elimu ya Allah tabaraka wa taala. Utakuta msomi anachokisema sicho kile anachokitenda, anachokitenda sicho kile anachokisema. Ndugu zangu, elimu hii ni amana. Kila ambaye amesoma Aelewe kwamba hii ni amana na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atuwafikishe, atupambe na upambaji uliokuwa mzuri wa kuyapata majibu haya yote ya kwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala yakiwa ni majibu ya ufaulu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Salatu wassalamu ala tabibil adyan wal abdan nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Lazima wakati wote tuhakikishe ya kwamba tunatumia wakati wetu katika matumizi yaliyokuwa sawasawa, matumizi yatakayokuwa ni yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Tusije tukatumia nyakati zetu katika yale ambayo si yenye kumridhisha Allah, bali ni yenye kumuudhi Allah tabaraka wa taala, kwani kila dakika moja ambayo inapita hiyo lazima ukaigharamikie mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kila sekunde moja ambayo unaipoteza, elewa ya kwamba lazima ukaijutie mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutumie nyakati zetu katika yale ambayo yatakuwa ni yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Pamoja na hili ambalo tumelizungumzia, kulinganisha na kwamba hivi sasa tupo ndani ya masiku ama miezi mitukufu, katika ile miezi ambayo Allah tabaraka wa taala ameisifu na kusema ya kwamba ni miezi mitukufu, aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anasema hakika hesabu kamili ya miezi mbele ya Mola wenu Allah tabaraka wa taala ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi hiyo Allah tabaraka wa taala akaja kutuhadharisha akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitukufu. Pamoja na kwamba wapo wana wachuoni ambao wanasema hapana, katazo linarudi katika miezi yote 12 na wala si katika miezi minne tu. Ala kulli hal, Allah tabaraka wa taala anatutaka tujizuie sisi kutokana na jambo la kuzidhulumu nafsi zetu katika miezi hii ambayo ameisifu kuwa ni miezi mitukufu, lakini pia na katika miezi mingine. Mtume alayhi salatu wassalam, tukiangalia katika aya hii imekuja ijmalan na sio mufassalan, imekuja ikiwa imefungika, haina upambanuzi. Allah anasema kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Ni miezi gani? Mfasiri wa Qur'ani mkubwa Mtume alayhi salatu wassalam, yeye anakuja kuchukua nafasi ya kuanza kuifasiri aya hii, anasema inna zamana qad istadara kahiyati, hakika ya wakati umezunguka na kurudi kuwa katika mfumo wake kama vile ulivyo. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, kama vile ilivyokuwa siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii akabainisha akasema, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Katika hiyo miezi 12 Mtume akasema kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, kisha akaibainisha akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni miezi yenye kufatana.
Miezi mitatu ni miezi yenye kufatana na mmoja upo kivyake. Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hiyo miezi yenye kufatana ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, miezi mitatu ambayo inafatana, lakini mwezi ambao uko kivyake ni Rajab, ambao Mtume alayhi salatu wassalam akausifu akasema Rajab Mudhar. Hii miezi minne ni miezi ambayo Allah tabaraka wa taala ameikusudia ndani ya Qur'an na kusema ni katika miezi mitukufu na msije mkazidhulumu nafsi zenu, kwani hakuna ambaye hajui hivi sasa tupo ndani ya mwezi gani. Tupo ndani ya mwezi wa Rajab, na baada ya muda tutaingia katika mwezi wa Shaaban. Baada ya hapo moja kwa moja tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muda huu tuliokuwa nao ni fursa kwetu adhimu ya kuitumia katika kuhakikisha ya kwamba tunajipanga kimadhubuti ili kukabiliana na taa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuanzia mwezi huu wa Rajab, kisha ndani ya mwezi wa Shaaban, kisha utakapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani uwe umechukua zadi iliyokuwa kamili na mafunzo yaliyokuwa timilifu ya kukabiliana na ibada ambazo zimewekwa katika mwezi wa Ramadhani, kwani hii ilikuwa ni sifa ya waja wema waliotangulia. Waja wema waliotangulia walikuwa wakichukua maandalizi ya kiucha Mungu na wala hawakuwa wanachukua maandalizi ya kuweka vyakula mbalimbali katika store, kutokana na kwamba tu mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi wa watu kula, ni mwezi wa watu kunywa. Hapana, wana wachuoni pamoja na waja wema waliotangulia walikuwa wakifanya maandalizi kwa kuchukua hatua mbalimbali kuyaendea yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaamrisha na kuyawacha yale ambayo Allah ameyakataza, ili mradi watakapofika ndani ya mwezi wa Ramadhani wawe wameimarika madhubuti katika jambo zima la kuziendea taa ambazo ziko ndani yake. Ndugu zangu katika imani, miezi hii ambayo Allah ameielezea kuwa ni miezi mitukufu, hakuna ibada ambayo maalum iliyohasisishwa kwamba hii ni ibada maalum ambayo inafanywa ndani ya mwezi wa Rajab. Hii ni ibada maalum inafanyika ndani ya mwezi wa Shaaban. Kuna baadhi ya watu tunayazungumza haya kwa sababu kuna bidaa nyingi ambazo zinazushwa, yaani kuna uzushi mwingi ambao unafanywa ndani ya miezi hii, hasa katika mwezi huu wa Rajab, lakini pia katika mwezi wa Shaaban. Katika mwezi huu wa Rajab kuna tukio la Isra, watu wanasherehekea sikukuu ya Isra, Mtume alayhi salatu wassalam kuchukuliwa na Allah kutoka ardhini na kupelekwa mbinguni kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa swala tano. Tukio hili wanasema limetokea ndani ya mwezi wa Rajab katika mwezi 27 au tarehe 27. Kwa inapofika tarehe 27 watu wanasherehekea kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikirimiwa kwa tukio la Isra. Haya ni masala yote ambayo hayana dalili katika sheria yetu ya Uislamu. Taban, katika jambo la Isra kuna khilafu za wana wa chuoni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amepelekwa katika mwezi gani na katika siku gani. Wana wa chuoni wamekuja kukhtalifiana katika hili. Katika mwezi wako ambao wamezungumza kwa rai tofauti tofauti, wengine wanasema mwezi huu, wengine wanasema mwezi ule, lakini katika siku pia ni siku gani? Hakuna siku maalum ambayo imethibitiwa. Taban, hata tungejalia kwamba ni mwezi maalum na ni siku maalum, wana wachuoni wamekubaliana Mtume amekwenda katika siku ya tarehe 27 na ndani ya mwezi wa Rajab. Taban, jambo la kusherekea Isra, tukio hili la Isra ni sheria ya nani? Sheria hiyo amekuja nayo nani? Kila jambo ambalo tunalinasibisha na Uislamu lazima tulipatie dalili.
Na ndipo pale watu wanapokuwa wanazungumza masala mazima ya bid'a, kuna baadhi ya watu wanakasirika. Hatukasiriki, bali sisi tunachotakiwa ni kwamba tutafute dalili kwamba hili ambalo tunalifanya tunajinasibisha nalo katika dini ya Uislamu, ushahidi wake uko vipi? Hatufanyi mambo bure bure. Tusije tukawachukia watu kwa kusema hili jambo ni bid'a, hili jambo ni uzushi, kwa sababu halina dalili. Taban, unamchukia vipi? Kweli kama wewe una hoja, tetea jambo lako, na hoja yako iko sawasawa, iko sahihi, wewe utakuwa una nguvu. Lakini kama huna hoja katika hilo ambalo unalitekeleza, tunasema shekhe, huo ni uzushi, huo ni uzushi, itakavyokuwa huo ni uzushi. Penda, furahi, kasirika, lakini elewa kwamba huo ni uzushi. Katika dini ya Uislamu hatuzungumzi kwa ajili ya kumridhisha mtu, sisi tunazungumza kwa ajili ya kumridhisha Allah na kuangalia ni kipi ambacho Allah anakiridhia. Tukizungumza kwa ajili ya kumridhisha Allah, kwa ajili ya kumridhisha mtu, tutakwenda kumchukiza Allah tabaraka wa taala na tutapata hasara mbele ya Allah. Kwa hiyo wewe pamoja na mimi sote tuungane, tutafute dalili iliyothibiti katika ibada zetu ambazo tunazifanya. Watu wa sunna wakati wote hum yantasibuna ila dalil, wao wanaegemea zaidi na wananasibika katika dalili. Ainama mala dalilu malu ilaihi, sehemu yoyote ile ambapo dalili itapatikana wao wanaelekea huko, na hawezi kupatikana mtu ambaye atakuwa na akili timilifu. Dalili imekuja hii hapa, alafu akasema hapana, hiyo sio dalili. Ndugu zangu, ibada zote ambazo tunazifanya tuelewe ya kwamba lazima tuwe na ushahidi nazo. Sisi tulielezea tukasema ya kwamba miamalati hii yote, kuna kaida muhimu sana ya kiusuli. Miamala yote ambayo tunaifanya, kuuza, kununua, mafungamano mbalimbali ambayo tunafungamana kati yetu, yote haya asili yake ni halali. Yaani mtu atakapokuja na muamala wake wowote ule, asili ya fungamano hilo linakuwa ni halali mpaka ije dalili iseme kwamba hapana bana, we mafungamano yako haya ni haramu. Hapo ndio anatakiwa aache mafungamano hayo, ashikamane na mafungamano ambayo yatakuwa sawa sawa. Kama vile ilivyokuwa kuuza na kununua kwetu sisi ni halali na ni mlango mpana mno, hakuna kidhibiti maalum. Lakini sheria ikaja ikasema, bana we, hapa kuna riba na jambo la riba ni haramu katika sheria ya Uislamu. Hapa kuna dalili, inatakiwa tuachane na jambo la riba, lakini tunaendelea kujimwaga katika masala mengine. Hatuna ukomo sisi, lakini katika masala ya kiibada, fa inna jamia alibadat mabniyatun ala at-tawqif, ibada zote zimejengewa katika jambo la kuegemeza katika dalili, kwamba lazima uwe na dalili. Yani asili ya ibada zote ni haramu. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakashangaa, asili ya ibada, kila ibada ambayo unaitambua wewe ni haramu, isipokuwa ile ibada ambayo imekuja dalili na kusema hii hapa fanyeni, hii hapa fanyeni. Na ndio maana wakati wote tunapiga kelele na kusema ibada yoyote utakayoifanya lazima uwe na dalili nayo, kwa sababu asili ya ibada zote ni haramu, isipokuwa ile ibada ambayo imekuja kuletewa dalili na kuelekezwa. Ndugu zangu, tuchukueni hadhari, kwa sababu bid'a ni hatari mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ahadithi mbalimbali zimekuja kuzungumzia watu wenye kuzusha katika dini hii ya Uislamu kwamba watakwenda kufikiwa na mambo gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atunusuru, lakini kubwa zaidi tuhakikishe ya kwamba tunatumia wakati wetu vizuri katika kuziendea taa za Allah, katika kuyaendea yale ambayo Allah anayaridhia na kuyawacha yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala anayachukia. Tuhakikishe hakuna wakati ambao tunapoteza hizi faraghat, Zote tuzizibe, tufanye mambo mbalimbali ambayo yatakuwa na manufaa kwetu sisi katika dunia yetu ama katika akhira yetu, tusije tukapoteza wakati ambao hauna manufaa katika dunia wala hauna manufaa katika akhira, kwani wakati huu tutakwenda kujutia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akhiran, nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lidhalika wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, fa innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Rabbana atina fid dunya.